Daktari, mke wangu lazima afe leo kwenye chumba cha kujifungua. Nitakulipa 250,000 kwa kazi hiyo. Sawa mkuu, nipatie dakika 20 tu. Nitaondoa wauguzi wote, kazi itakamilika muda si mrefu.
Ndani ya chumba cha kujifungulia, Regina mke wa Nadi alikuwa amelala kitandani akiwa dhaifu, anatetemeka na kutokwa na jasho kutokana na uchungu mkali. Daktari akatoa sindano iliyokuwa imejaa kimiminika. Hii haikuwa dawa, ilikuwa imekusudiwa kumuua mtoto tumboni. Ghafla mlango ukafunguliwa na nguvu. Alikuwa ni Nadi. Regina alijitahidi kufungua macho yake aliposikia kishindo. Mwanzo alitabasamu kwa udhaifu, akidhani mume wake amekuja kumwokoa. Lakini tabasamu lake likatoweka alipomsikia akisema, "Fanya haraka daktari." Nadi alisema kwa hasira, "Huyu mwanamke hapaswi kuishi." Regina akaganda, moyo wake karibu usimame. "Yesu!" Regina alipiga kelele, akajitahidi kuinuka licha ya maumivu. "Mpenzi, unamwambia daktari aniue?" alilia. "Tafadhali usifanye hivi. Usifanye hivi kwa mtoto wetu, kwa sababu tu unataka mwanamke mwingine." Machozi yalimtoka bila kukoma. Sauti yake ilikuwa imevunjika. Lakini kabla hajamaliza kusema, daktari akaingiza sindano mwilini mwake. Regina alipiga kelele mara moja, kisha mwili wake ukalegea, macho yake yakafumba polepole, akapoteza fahamu. Daktari akatoa sindano na kumtazama Nadi. "Sindano niliyompa sasa itamuua mtoto," alisema kwa utulivu. "Sindano inayofuata itamuua yeye." Nadi akatikisa kichwa kwa haraka. "Fanya haraka daktari." Daktari akachukua sindano nyingine. Akakaribia kitanda cha Regina, akanyanyua mkono wake kutafuta mshipa. "Simama!" Mlango ukafunguliwa tena. Alikuwa ni mkunga Uju. Daktari alijaribu kumsukuma atoke, lakini Uju aliinua simu yake. "Usimguse," alisema kwa ujasiri. "Kila kitu ulichosema nimekirekodi." Daktari akaganda. Nadi akarudi nyuma kwa hofu. Kabla hawajafanya chochote, askari wa usalama wakaingia chumbani. Walikuwa wameitwa mapema na Uju, aliyekuwa tayari anahisi kuna jambo si la kawaida. Daktari na Nadi wakakamatwa papo hapo. Regina akakimbizwa chumba cha upasuaji wa dharura. Maisha yake yaliokolewa, lakini alipozinduka saa kadhaa baadaye, chumba kilikuwa kimya. Mama yake alikuwa pembeni ya kitanda akilia. "Mtoto wangu yuko wapi?" Regina aliuliza kwa sauti dhaifu. Hakuna aliyejibu. Ndipo alipoelewa mtoto wake alikuwa amekufa. Regina akapiga kelele ya maumivu makali kuliko hata aliyowahi kupiga wakati wa uchungu wa kujifungulia. Alilia hadi mwili wake ukatetemeka. Akanyanyua mikono yake dhaifu juu na kulia kwa uchungu. "Nadi, umemuua mtoto wangu," alilia. "Maumivu haya yasikuache kamwe. Moyo wako usipate amani." Nadi aliondolewa akiwa amefungwa pingu. Daktari alipoteza kazi yake na uhuru wake. Regina aliishi, lakini sehemu ya moyo wake ilikuwa na maumivu. Na hapa ndiyo mwisho wa simulizi hii. Kama unahitaji kuitazama video full, nenda Facebook, search Mzee Ochu Zanzibar, utaipata ikiwa full video.